Kwa nini pawepo na kanuni za Mwenyezi Mungu? Hizo kanuni sawasawa katika mfumo namba 1 zinazohusu mambo ya kimaada, mfumo namba 2 mambo ya mwanadamu na katika elimu za mwanadamu, mfumo namba 3 hidaya ya Mwenyezi Mungu, mfumo namba 4 ule mkono wa Mungu katika mambo ambayo hayawezi kupimika kwa macho, kwa mikono na kwa hisia tano. Kwa nini pawepo na hizo kanuni za Mwenyezi Mungu? Tukasema katika darasa yetu ya jana ni ili pawepo na kitu kinachoitwa kwa lugha ya Kiarabu atawazunu, pawepo na mizani, pawepo na kubalance katika maisha. Kwa hivyo tawazun ipo baina ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Ndio tukasema mbingu, ardhi, sayari mbalimbali, nyota, jua na mfano wake, vyote viko katika mazingira ya tawazun, viko balanced kwa lugha nyingine. Na Mungu amesema wasamaa rafa'aha wa wada'a mizana, kwamba ameweka mizani na kipimo. Kwa hivyo lengo ni kuwepo na hiyo tawazun. Katika jamii kuna mambo yanavunja ile tawazun, kule kubalance, ili iwe ni balanced society. Balanced society ni ile jamii ambayo kuna vipimo ambavyo vinafanya pawepo na aina fulani ya kutokuzidi upande mmoja na kupungua mwingine. Kwa hivyo lengo la msingi la kuwepo kanuni hizi ni kuweka uzani, pawepo na urari kwa lugha ya kishairi. Urari, uwiano baina ya pande mbili. Hili ndilo ambalo tulilidokeza na tukasema, na kama tulivyosoma aya hii katika Suratul Hadidi aya 25, Mungu anasema katika Qur'ani, laqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika tumewatuma mitume wetu na ubainifu, mambo ya kubainishwa yaliyobainishwa. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, na tukawashusha pamoja nao kitabu, tukawapatia kitabu chenye mafunzo. Kisha Mungu anasema wal mizana, na mizani. Kwa hivyo mitume wamekuja na nini? Na mizani. Kwa lugha nyingine wamekuja na kipimo, measurement cha kupimia mambo. Mizani tabia yake ni nini? Ni kubalance. Ndio tabia ya mizani. Ukienda kupima wewe mzigo wako, mizani kazi yake ni kubalance, ikatizama pande mbili. Kwa hivyo mafunzo yote ya mitume ni mizani. Mizani inayokuja kubalance maisha ya mwanadamu, lakini ina balance hata vyote vilivyomo, kwa sababu Mungu mwenyewe ameweka hiyo balance katika viumbe vyake. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mauzuni, tukaotesha katika ardhi hiyo kila kitu chenye urari, mizani, vipimo. Lakini akawaambieni an la tatghaw fil mizani, mnatakiwa na nyinyi muige Mungu alichokifanya, msivuke mipaka mkafanya israfu. Israfu kwa maana yake pana, yani mkavunja sheria, mkafurutu ada katika mambo mbalimbali. Na hiyo ndio maana pana ya israfu, sio swala la chakula tu kwamba umekula ukabakiza ukatupa. Hiyo ni maana finyo sana. Kwa hiyo tusifanye israfu. Watu waliofanya liwati, Mungu amewaita katika Qur'ani ni musrifuna, wale ni watu wa israfu, kwa sababu wamevuka mipaka ya Mungu, wanataka kupoteza ile tawazun. Kwa hivyo lengo la kusoma hizi kanuni zote ni kuhakikisha mizani inakuwepo katika maisha yetu. Hii mizani ndiyo maisha ya Kiislamu. Lakini mnafahamu kwamba yote tunayoyazungumza Mungu katuwekea pia mizani ya kuyapima. Tukiyagusa nyie mnapata mifano mingi. Na ili mfahamu kwamba hili swala la mizani ni pana, tudokeze baadhi ya mambo. Tumesema katika akida kuna mizani, usimnyanyue mwanadamu daraja ya Mungu wala usimshushe Mungu daraja ya mwanadamu, kama walivyofanya baadhi, wakamnyanyua mwanadamu wakampa daraja ya Mungu. Alafu wengine wakafanya tena katika Waislamu Wakamshusha Mungu katika daraja ya mwanadamu, wakampa sifa za kibinadamu. Lakini tulikuwa katika hadithi ya Hisham ibn Salim anaipokea kutoka kwa Abu Abdillahi akimwambia bwana anaitwa Hamran ibn A'yuni. Tulisoma hadithi inasema hivi: ya Hamran undhur ila man huwa dunak fil maqdira. Mwanadamu katika maisha anaweza kuwa hana mizani, anajipima na aliyekuwa juu tu, na hili ni tatizo letu. Lakini mizani ilivyo ni kwamba ukitaka kujua neema za Mungu, tizama aliyekuwa juu na tizama aliyekuwa chini. Utakaa hapo katikati, utaelewa nafasi yako kwa Mungu. Hii ni mizani vile vile inakusaidia wewe kuishi vizuri, usiingie kero ukaona kwamba mwanangu hivi, watoto wa wenzangu hivi, kwa nini? Tizama wana wa wenzako waliokuwa chini yako, utajiweka katikati, utaona kwamba wewe hapana, pia una neema za Mwenyezi Mungu. Na tulitoa mifano mingi. Kwa hiyo Imamu anamwambia Hamran ibn A'yuni, tizama daima aliyekuwa chini yako kwa uwezo wowote wa kielimu, wa kimali, wa kicheo, wa nafasi katika jamii. Wala tandhur ila man huwa fawqaka fil maqdira, wala usimtizame aliyekuwa juu yako kwa uwezo, kwa sababu ukifanya hivyo, fa inna dhalika aqna'u laka bima qasama Allahu au qasama laka wa ahra an tastawjiba ziyadata min rabbik, hilo litakufanya ukinai na kile ambacho Mungu amekugaia na kujua kwamba wewe sio katika wanaostahiki sana kupewa ziada. Kuna waliokuwa chini yako ambao wangefaa zaidi kupewa ziada. Si kama tunaelewana katika hilo? Na hili linahitaji uwe na imani ya hali ya juu.